Kati ya makampuni makubwa nchini Tanzania yanayosafirisha bidhaa kutoka nchi mbalimbali ikiwemo China na Uturuki, na leo imetangaza rasmi kuzindua tawi mjini Mumbai nchini India, huku mkurugenzi mtendaji wake akisema kuwa hatua hii ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara na maendeleo ya taifa.
Wafanyabiashara wa Tanzania, kama ambavyo mmesikia changamoto ambazo walikuwa wanazipata wafanyabiashara, mizigo yao mingi ilikuwa inakaa muda mrefu kwenye kusafirisha, wanasema kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6. Kwa hiyo sisi kama Silent Ocean, Simba wa Bahari, tuliona hii changamoto kwa ajili ya kusaidia wafanyabiashara, lakini kwa ukubwa wake manake kuisaidia serikali katika kuonyesha fursa mbalimbali za wafanyabiashara kwa ajili ya kufanya biashara zao na kukuza mitaji, lakini kingine kwa ajili ya kuongeza pato la taifa kwa maana ya kodi na masuala mengine.
Naye katibu wa wafanyabiashara anasema kuwa hatua hii imeleta suluhisho kwa changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wanakabiliana nazo katika kusafirisha bidhaa kati ya nchi hizo mbili, ikiwemo bidhaa kutoka India mpaka Tanzania kutofika kwa wakati, jambo ambalo linaathiri ubora wake.
Sisi wafanyabiashara kati ya nchi hizi mbili tumepitia changamoto nyingi sana za usafirishaji wa bidhaa kwa muda mrefu sana. Kwa kipindi kirefu tumekuwa tukisafirisha bidhaa zinazotumia muda mrefu sana kutufikia, kuanzia tunapozinunua kule India mpaka kutufikia sisi Dar es Salaam. Mara nyingi sana bidhaa hizi zimeweza kuchukua kati ya miezi 3 mpaka 6, na muda mwingine hizi bidhaa zinapotufikia huwa zimechoka sana, na pia huwa zimeshakuwa labda nje ya fashion. Sasa lazima tuchukue nafasi hii kuwapongeza Silent Ocean kwa uthubutu wao wa kuchukua hatua kama hii ya kutuwezesha sasa kuweza kufanya biashara au kusafirisha mizigo kwa muda mfupi zaidi. Kama tulivyomsikia mkurugenzi wa Silent Ocean hapa katika slide za video zilizopita, amesema kwa sasa safari zitachukua kati ya siku 17 mpaka 25. Kwa kweli ukiangalia huo ni muda mfupi sana kulinganisha na ule muda wa kawaida ambao tunautumia siku zote.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.